Ruto na Raila waafikiana masuala matatu katika mazungumzo ya pande mbili. Hizo zikiwa ni taarifa ambazo tumepokea katika meza zetu hivi sasa. Ujambo na karibu, tukufahamishe, tukujulishe, huku tukikufahamisha yanapochipuka kote nchini, lakini kikubwa zaidi twakuomba usibonyeze kidude. Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Odinga wamefanya makubaliano ya kisiasa, jambo ambalo huenda likamfanya naibu wa rais Rigathi Gachagua kusahaulika kisiasa. Viongozi hao wawili wameafikiana kuhusu masuala ya kuunda ofisi ya kiongozi wa upinzani na ofisi ya waziri mkuu wa baraza la mawaziri. Mkataba huu umetangazwa na Kimani Ichung'wah na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Iwapo haijabainika ni nini Gachagua atapata kutokana na mkataba wa kati ya Ruto na Raila na matokeo yake. Rais Ruto ameshikilia kuwa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Odinga ni mtu wake na watafanya kazi pamoja. Rais amesema hivyo kwa kuwa anajali maslahi ya watu wote wale ambao walimpigia kura na wale ambao walipigia Mheshimiwa Odinga. Rais Ruto amekuwa Nyanza ambapo alitangaza kuwa Raila ni mshirika wake, tena akimsukuma Gachagua kwenye vitabu vibovu. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora na wengine wameweka wazi kuwa Rais William Ruto na Odinga wana mpango na hii ni kuondoa kwenye picha wengine akiwemo ni Gachagua na Kalonzo Musyoka. Hata hivyo ni masuala ya kusubiri na kuona ni nini kitakachotokea katika siasa kutokana na hali ya siasa ilivyo nchini.